Anatoa jambo ndugu mpendwa mtazamaji wa MMS TV popote ulipo pale, kwenye microphone ni mimi Ismail Bigirimana, kwenye band camera niko na kiongozi wangu pale. Siku ya leo nimekuja kutembea katika mji mmoja katika miji ya Bujumbura, Burundi, kukutanana na vijana wahusika wacheza filamu Burundi. Kwa hiyo ukitaka kujua mengi zaidi kuhusu sanaa ya Burundi, kuwa pamoja nasi. Alafu acha nikukumbushe kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kutia comment yako na kushare pia ili uweze kupata notification zetu mbalimbali. Asante sana, njoo jioni. Unaweza kuambia watazamaji jina lako?
Mimi naitwa Jamal Mohamed Aziz. Kwa jina la fani au la kazi, wanifahamu kama Logic Jamal, the size 96.
Okay, Logic Jamal size 96. Logic Jamal size 96, yeah. Hilo ni jina la fani. Unaweza kutuambia linafahamika kwa fani gani?
Mimi ni producer, cinematographer, ni art director, pia ni actor.
Ningependa kwa siku ya leo uweze kutupatia kwanza, hasa zaidi unafahamika sana sana, hilo jina linafahamika kwa upande gani katika hivyo vyote ambavyo umevitaja?
Upande mkubwa ni kupitia video, maclip video za wasanii.
Klipi ambazo unazitengeneza, ulishatengenezea wasanii wangapi hapa?
So wapo wengi, na miongoni ambao nimeshafanya nao kwa nafanya vizuri, ikiwemo Wiz Designer, Arnovich, na nina plan ya kufanya na wengine wengi. Hasa mara nyingi sana na focus sana kufanya na wale ambao ni chipukizi, wale ambao bado wanaanza ma upcoming kwa sababu ni kitu nimejikubalisha. Na ukifanya kazi na yule ambao bado anaanza, bado anahitaji sana kufika mahali popote pale. Inanifanyia nakuwa na nguvu sana kufanya nao kwa sababu wao watakuwa na nguvu ya kushare kazi kuliko hata yule ambao tunachukulia ni mtu mkubwa sana.
Unaweza kutuambia ulianza lini hii kazi na kwa nini ulifikiriaga kufanya hii, ilikuwaga aje mpaka ukaingia katika hii kazi?
Kiufupi, hii kazi ni kitu ambacho nimejikuta ndani yangu wala nilikuwa sikijua. Nikimaanisha kwamba sababu mimi nilianza kuwa mwigizaji. Nilianza kuwa mwigizaji mwaka 2009. Ya, nilikuwa bado primary. Kipindi hicho nilikuwa naigiza igiza kwenye makundi tofauti.
Sasa ulikuwa katoto kipindi hicho?
Nilikuwa bado mdogo.
Yeah.
Basi hapo nikaacha kwanza kidogo 2011 nikajihusisha na mambo ya muziki. Niliingia, nilibahatika kuingia studio lakini bahati mbaya kutokana na uwezo kuwa mdogo, kuna kiasi cha pesa ambacho nilikuwa sina. Kuna nyimbo ambazo zimebaki studio mpaka sasa producer ameenda nazo kwa ni Liza. Alikuwa bado naendo anaanza kuja.
Liza ule ambaye kwa leo yuko anapiga ndani ya WCB.
Yeah, Liza. Yeah.
Yeah.
So basi baada ya hapo mwaka 2014 nilijihusisha na nikarudi tena kwenye sanaa kuanza kuact tena movie kuigiza. Nilipofika hapo nikachukua, nilikuwa kipindi hicho nilikuwa nimefanya kakazi kidogo, nilikuwa mwanafunzi lakini nilikuwa na kakazi kidogo kinyume na sanaa.
Yeah.
Nikapata kiasi cha pesa ndogo tu, nikasimamia project moja ya movie. Hiyo ndio project ambayo ilinisukuma sana kuja kujikuta na kipaji hiki. Hiyo project nimeisimamia mwanzo mwisho, ila bahati mbaya ambaye alikuwa ni producer na akaisimamia upande wa production. Kwa bahati mbaya maclip ambayo tumezishoot za movie zimepotea.
Yeah.
Ya, basi baada ya kupotea roho imeniuma sana. Nikasema why, imebidi hichi kitu nijifunze. Basi nilipoanza kuingia kwenye fani hiyo nikaanza kuwa namfuatafuata director of RC.
Yeah.
Nafahamu, namfahamu sana.
Yeah, OFRC tunafahamu.
Yeah.
Nikaanza kuwa namfatafata akiingia location kushoot, namfuata, namfuata, namfuata. Bahati nzuri sasa nilipokuwa ule utundu utundu, unajua watoto wa mjini kuna utundu utundu fulani.
Yeah.
Nilikuwa nikikaa kwenye kompyuta, nikaa nikichukua, nikitizama vile alivyokuwa anafanya. Namtizama, yeye akitoka tu kidogo na mimi nachukua vile vipande vipande vya video. Naanza kuedit edit. Kuja kujikuta ndo kipaji changu kikubwa ambacho ninacho. Yeah, miongoni mwa vipaji vyangu kwa sababu ni vipaji vingi.
Okay, asante sana kabisa. Labda huyo producer ambaye alikupotezeaga hiyo vipande vipande alikuwa anaitwa nani?
Acha nihifadhi jina lake.
Kwa sababu huyo ulikuwa unahitaji kumshukuru, sio mlaumu. Maana nikitazama bila hii usingepata hasira ya kufocus na kujifunza katika hilo fani.
Yupo na bado anaendelea kwenye hili fani na yeye pia na ni mshikaji bado tunaongea.
Okay, labda tuendelee zaidi.
Yeah.
Ulikuwa ukimfuata OFRC. Kinyume na OFRC, labda hakuna wengine ambao ulikuwa ukitoka unaenda huku?
Wapo, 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 wapo wengi.
Yeah,
Hususan namshukuru sana, yaani huwa namshukuru sana Gael Kwizera.
Gael Kwizera.
Yeah, na yeye ni miongoni mwa watu ambao waliniinspire sana na kunionyesha njia. Akiwemo Wise Mulimoni.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Pia na yeye. Yeah, na kufuatia na mwingine anaitwa VJ 47 Manifest. Hawa ni watu ambao wameniinspire sana na kunipatia nguvu na kunisupport mpaka nikafika.
Yeah. Okay, vizuri sana kabisa. Nasikia watu ambao wote uliopitia ni watu kwa leo wako na majina tena makubwa sana, hata Tanzania wanaenda kufanya kazi na zinakubalika.
Yeah. Yeah.
Mbo, labda nimesahau kukuuliza kitu kwa sababu ulitumia muda mfupi lakini ukafahamika kujua vitu vingi.
Yeah.
Ulizaliwa wapi kwanza?
Mzaliwa wa Buyenzi.
Bwenzi.
Yeah.
Ningeshangaa. Mara watu wa Bwenzi ni problemi. Okay, sawa. Mbo, acha tuendelee katika fani la mziki, video ambazo ulishawahi kuzitengeneza, unaweza ukaniambia video mbili ambazo labda unazikubali?
Yeah.
Najua zote ni kali na zote unazikubali, lakini kuna zile ambazo unaweza ukasema hii nikiona hata mara tatu naipenda, japo nimeitengeneza mwenyewe. Unaweza ukaniambia ni video gani katika video zote ambazo ulishazitengeneza, mbili tu?
Miongoni mwa video ambazo nimeshazifanya, sijawahi kuzipenda, nazifurahia tu na sijui naweza nikasemaje, kwa sababu bado napambana nifanye vizuri zaidi.
Yeah. Ina maana hakuna hata moja ambayo unaweza ukasema kidogo basi nimefurahia kidogo?
Binafsi mimi sijafurahia, naona kama bado najaribu, kwa sababu na nia ya kufika mbali sana.
Yaani wewe sasa naona ni hatari.
Yeah.
Okay, acha tuende katika upande wa sanaa filamu.
Yeah.
Nimesikia pia unatengeneza video ndani ya sanaa filamu.
Yeah.
Ulishatengeneza filamu ngapi zenye ziko on project na ni ngapi ambazo zimeshakamilika?
Miongoni mwa movie ambazo nishazifanya, movie ambayo nimesimamia peke yangu kwa upande wa production ni moja, na nyingine bado ni project ambayo haijapendeza kwenda nje. Moja ishakuwa nje ni 6 Days ambayo alishirikishwa Tango Remi na DJ Fani. Zingine nilikuwa nikiweka tu mchango kupitia kundi la The Brothers. Baadhi ya movie zao nilikuwa nikiweka mchango wa production.
Okay, vizuri sana. Kama hiyo movie ambayo unazungumza inaitwa Six Days, okay?
6 Days. Yeah.
Yaani siku sita.
Yeah.
Watu wakihitaji kuipata wanaweza wakaitafuta wapi?
Yenyewe bado kwa sababu kuna vipande vipande vya simu ambavyo havijakamilika kutokana na sababu fulani zipo.
Lakini na imani coming soon wanaweza wakaipata.
Trailer ipo na imeshasambazwa sana. Ila so unajua hata Netflix,
Yeah.
Marvels na zingine kampuni kubwa kubwa ambazo za kimataifa. Wanaweza wakaachia trailer mwaka huu, movie ikatoka baada ya miaka 5.
Okay, ndugu mtazamaji wa MMS TV, kama jinsi unavyosikia siku ya leo tulikuletea producer ambaye mlikuwa hamumfahamu kwa muonekano, lakini jina lake limekuwa likitamba sana, likitrendi hadi nje ya Burundi. Jamali Logic, Jamali Size 96.
Size 96. Yeah, super focus.
Super Focus ndo huyu hapa mwenyewe. Ukisikia mwingine fake.
Hebu Jamali, wacha tukuulize swali.
Yeah. Okay.
Ulishafanya kazi zako hapa Burundi katika umri aza katika miaka ambayo ulioshiriki hapa Burundi katika hiyo kazi, haujawahi kuitishwa nje na Burundi?
Wapo ila kuna processes ambazo zinahitajika kukamilishwa kwa sababu mtu akafanya hizo kazi zingine huko nje ya nchi. Kuna nchi ambazo zipo lakini bado si zitajulikana tu.
Okay, vizuri sana. Vizuri sana kabisa mbo. Labda ungetuambia kama mtu akihitaji kufanya kazi na wewe anaweza akakupata aje?
Ambaye anahitaji wote kunipata mimi na sehemu maalum wananikuta. Hapo hapo uliponikuta tu ofisi ya DFTV Company. Mimi nafanya kazi ya DFTV Company.
Yeah.
Yeah.
Labda tungependa kujua unajimanagement aidha uko chini ya udhamini wa kampuni aidha mtu?
So niko kwenye mikataba miwili.
Yeah.
Mkataba wa kufanya baadhi ya production za TV ya DFTV na mkataba mwingine ni production ya kawaida kutokana na movie, clip video, matangazo na vinginevyo.
Okay, labda mtu anaweza kuwa yuko Bilimani, Kayanza, Gitega, Ngozi, wapi hapa ikakuwa mbali kufika. Unaweza ukatupa address yako Gmail?
Oh, ambao wataweza kunihitaji wako nje ya nchi, aidha wako mikoani, nyuma ya mji, wanaweza wakanipata kupitia platform zangu.
Yeah.
Na nafikia Instagram ni dir_Logic Jamal.
Yeah.
dir3 Logic Jamal. Ndio hii Instagram yangu.
Okay.
Nani Facebook ni Logic Jamal CB CB.
Yeah.
Ndio nani email yangu ni logicjamal imekamatana @gmail.com.
Hivi mtu akitaka kutazama labda tu vionjo tu mavideo labda YouTube.
Ya, pia nina channel yangu ya YouTube ambayo nawekaga behind the scenes za kazi ambazo nimezifanya. Na pia ni Logic Jamal, afu unaongeza size na 6. Utapata baadhi ya behind the scenes ambazo nazifanya.
Okay, vizuri sana. Asante sana Jamal Logic. Siku ya leo tunafurahi sana kwa kuwa umeweza kutupa nafasi hii. Hatuna budi ya kusema asante. Ya, mbo swali langu la mwisho linakuja hapa.
Yeah.
Sawa? Ukijaribu kutazama maproducer ambao wako nje na Burundi.
Yeah.
Sawa? Hapa West Africa. Labda unakuwa unatamani uwe kama nani?
East Africa.
Yeah.
East Africa waga na role model wangu ni Askana, Director Askana.
Askana. Yeah.
Yeah, the role model wangu. Siku zote anasemaga Director Askana namkubali sana.
Yeah. Yaani unakuwa unajaribu ufanye kama yeye.
Kama unavyosema.
Yeah, vizuri sana. Okay, mpendwa mtazamaji wa MMS TV, leo tuko na Logic Jamali, aliweza kutuambia fupi katika historia yake ya maisha na chanzo kilichosababisha anaingia kwenye game la production.